Ta ta ta. Born to Shine, moja kati ya brandi ambazo bado zinafanya vizuri mpaka leo. Okay, sawa. Poa poa. Mtakuwa na mfuko? Yeah. Mambo vipi internet? Mambo vipi Tanzania? Karibu Dar es Salaam, mji wenye kuvutia na uliojawa na uhai kando ya bahari ya Hindi. Huu ni mji unaochanganya historia ya kipekee na utamaduni wa kisasa, ambapo mitaa yenye shughuli nyingi hukutana na fukwe za kuvutia pamoja na masoko ya biashara. Na kwenye vlog ya leo nataka tufanye tour pamoja katika mitaa ya Mwenge na kuangalia namna ambavyo vitu vimebadilika. Nakumbuka Dar es Salaam ni jiji linalokuwa kwa kasi sana, ikiwa ni kitovu cha biashara, utalii na burudani. Yes, good evening internet. Leo nataka tu explore kwa pamoja mitaa ya Mwenge. Lakini nataka tufanye tour hii in details ili tuweze kuifahamu Mwenge vizuri na nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu 2024. My name is Chillonwa Junior. Na ukiwa unatokea City Center, kutoka City Center Posta mpaka kufika Mwenge ni takriban kama kilomita 10, lakini kwa kutokea Ubungo kama unataka uje Mwenge ni kilomita 5.7. Kwa hiyo unaweza ukaona Mwenge pia na yenyewe sio mbali kufika, ni sehemu ambayo ni rahisi sana kufika, haijalishi unakuwa unatokea wapi. Mwenge ni sehemu ambayo wale warembo wa Kitanzania wote wanapatikana hapa. Ni kwa sababu ukija Mwenge zile pilika pilika na mitikasi yote ambayo inahusu watoto wa kike utaikuta hapa. Kama unataka Crocs kali, kama unataka kuja kusuka, unataka kutengeneza kucha, unataka kujiweka poa na maduka mengine mengi, maduka ya simu, lakini activities nyingi ambazo zinafanyika hapa zinakuwa zinawahusu sana watoto wa kike, na ndio maana warembo wa Kitanzania utawakuta hapa wengi sana, wanapenda sana kuja hapa. Hii ni sehemu yao pendwa sana. Unaweza ukaona kama natia chumvi, lakini hii ndo Dar es Salaam, hii ni Mwenge. Warembo kibao wanapenda kuja hapa na kuweza kufanya shopping na kumaliza mahitaji yao ambayo kimsingi hayapatikani sehemu nyingine. Hapa yanapatikana kirahisi na ndio maana wanafika hapa. Shops everywhere as you can see. Yani Mwenge maduka yote yanapatikana hapa. Kama umekuja hapa unataka mahitaji ya ndani utapata, kama unataka maduka ya hardware, kama unataka nguo, kama unataka chochote kile ambacho unakitaka hapa Mwenge unakipata. Yani chochote ambacho unakitaka Mwenge unapata. Sifa ya Mwenge ni maduka na biashara ndiyo shughuli kubwa ambayo inafanyika hapa. Kama ulikuwa ni muda mrefu umepita haujafika Mwenge, nakwambia ukifika Mwenge sasa hivi utashangaa na unaweza hata ukapotea. Mimi nishapotea kama njia mbili au tatu, yani nimejikuta nimetokea sehemu ambayo mimi mwenyewe sijatarajia. Huu ni mtaa ambao pia una maduka mengi sana ya simu. Huu mtaa upo ambapo zamani ndo tulikuwa tunapanda daladala ukiwa kama unataka uende Sinza, ukitoka tu Sheli pale, ile njia sasa ya kwenda kama unataka kwenda TRA, haya maduka ndio yako hapa, ni maduka mapya kabisa. Yaani sasa hivi Bongo neno tajiri limeshakuwa tayari limepitishwa, ni neno rasmi.
Zamani mtu alikuwa akikuita tajiri, lazima ushtuke kwamba wewe bwana mimi sio tajiri. Lakini sasa hivi imekuwa kodi. Nilikwambia Mwenge ni eneo la kibiashara sana. Hizi frame tangu zimefunguliwa mpaka sasa hivi zote zimeshajaa. Poa poa. Mtakuwa na mfuko. Poa, asanteni. Haina noma. So yeah, nimepata t-shirt yangu ya Born to Shine. Born to Shine, moja kati ya brandi ambazo bado zinafanya vizuri mpaka leo ni Born to Shine pia. And here we go. Huu ni upande wa nyuma wa kituo cha mabasi cha Mwenge, japo wengi ndio huwa wanajua kwamba ndio upande wa mbele ukiwa unapita kama unaelekea Makumbusho labda, au kama unaelekea Tegeta, au kama unaelekea Posta.
Noma sana. Mimi nilikuwa sijawahi kuja humu ndani. Sasa kumbe ndo pako hivi. Eh, bwana noma sana. Nilikuwa sijawahi kuja hapa. Wow. Kumbe ndo pako hivi nyuma. Kituo cha mabasi Mwenge. Wow. So this is the front. Piga kelele, kelele moja.
Noma mwanangu, mimi nataka tu nikusalimie bro. Sijui kama hata unanikumbuka kwanza. Sisigo au nimesahau kufananisha. Tulikutana kwa Sule. Kwa Sule Mreno. Umeona sasa faida ya kuwepo vitu kama hivi, hatukuzoea. Kwa hiyo hata content creators nao wanapata nafasi ya kuweza kuja na kushoot content zao hapa. Labda nikuifahamishe kitu kimoja. Sasa hivi technology imekuwa, mambo ya utandawazi yanakuwa spidi sana.
Watu content creators kwa Tanzania wameongezeka pia sasa hivi, na watu wengi sana wanakuwa wanatamani sana kutafuta sehemu za kuweza kutengeneza content zao, lakini pia ni njia nyingine ya kuweza kutangaza nchi yetu na kuonyesha kwamba kimaendeleo, labda kiuchumi, sisi pia tumefikia wapi. Kwa mimi niwapongeze tu serikali ya Tanzania kwa kufanikisha ndoto hii ambayo Watanzania wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Another building here linaonekana ni jengo la zamani sana, na hili lilikuwa ni jengo la hostel. Nadhani mpaka sasa hivi bado ni hostel, wanafunzi wa UD na wengine ambao wanasoma vyuo vya jirani. Sasa sijajua kwa sasa hivi. Yeah. So kama unavyoona dustbin ziko kila mahali mwanangu. Ah, hii ndo main gate yao eh. Kuna nyimbo fulani vya zamani ilikuwa inaimbwa, wanasema Bongo Bongo Dar es Salaam. Ndo hii sasa mwanangu, yani ukiona daladala ishakuja wewe jiandae kwa ajili ya kupigania na kuingia, hamna kulemba. What a beautiful view. Mwenge, kituo kipya cha mabasi. Moja kati ya ndoto ambazo zimetimia ni hii hapa. Kilikuwa ni kilio cha watu wengi sana, lakini leo Watanzania kilio chao kimesikiwa. Usafi taratibu, watu washaanza kupazoea, naona baada ya muda kupita, nadhani mpaka inafika mwakani hapa watu watakuwa washazoea na population itakuwa kubwa, kama ambavyo tunaona Makumbusho na stendi zingine ambavyo zilivyo busy. Hii ndio njia ambayo magari yanatoka sasa. Magari yakishaingia stendi ndani kwenda hivi huku nje kwenye hii barabara ambayo iko mbele yangu hapa sasa hivi, huku nje ndipo magari yanapoenda kutokea, na pale utaona kuna geti pale na kuna mlinzi yuko pale. Na hapa kuna barabara rasmi kabisa, kuna barabara za daradara humu ndani na kuna barabara za kupita magari. Umeona kibao hicho kinakupa maelekezo hapo kwamba daladala zitapita hapa, pikipiki na bajaji zitapita huko. Viko vitu vingi ambavyo nimevipenda kuvikuta hapa. Kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni swala la ulinzi. Swala la ulinzi ni kitu ambacho pia wamekizingatia sana. Kuna kamera karibia kila sehemu, ukiachilia mbali ulinzi wa kawaida ambao wako sehemu nyingi, kamera zipo kila mahali hapa. Kituo kipya cha mabasi cha Mwenge ni hatua kubwa katika kuboresha huduma za usafiri jijini Dar es Salaam. Kikiwa na miundombinu ya kisasa, kituo hiki kimejengwa kwa kuzingatia mahitaji ya wasafiri wengi wanaotumia barabara kuu za Mwenge na viunga vyake. Eneo hili lina nafasi kubwa ya magari ya abiria, magari ya biashara na mabasi ya mkoani, hivyo kupunguza msongamano wa magari ambao ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu sana. Pia nataka ufahamu kwamba upana wa eneo hili la kituo cha mabasi hapa Mwenge, kituo hiki kimewekewa sehemu maalum kwa ajili ya kupakia na kushusha abiria kwa usalama na kwa urahisi. Huduma kama ofisi za tiketi, vyoo vya kisasa na maeneo ya mapumziko pia vimeboreshwa. Karibia benchi nyingi za kukaa zimewekewa vivuli, lakini pia ni sehemu ambayo mnaweza mkakaa watu wengi, na hata mazingira kama unavyoona ni masafi, dustbin zipo kila mahali.
Kongo beba.